Kaunti ya Kwale inaitaka idara ya huduma za wanyamapori kuchukua tahadhari za dharura ili kuwazuia wanyamapori kuvamia mashamba ya wakazi na kuharibu mimea. Wakizungumza katika kongamano la wasimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu kutoka kaunti 47, naibu gavana wa kaunti hiyo Chirema Kombo na mshirikishi wa shirika hilo ukanda wa Pwani Hassan Musa walisema ndovu wameanza kuvamia baadhi ya mashamba katika maeneo ya Lungalunga na Kinango ambako mimea inaanza kunawiri.
Monitoring, evaluation and learning have indicators that speak to us as tafadhali tujipigie makofi.
Na wakati huu tunaona kwamba kuna matumaini ya kwamba wakulima na wananchi wanaweza kupata chakula, lakini sasa kuna changamoto kwamba wanyamapori wamevamia mashamba ya wananchi kutoka sehemu ya Lungalunga kuenda sehemu ya Kinango kurudi sehemu ya Makina na Samburu. Mimi sijalala, nimepigiwa simu usiku kucha, ndovu wanaharibu mimea ya wenyewe. Kwa hivyo naomba shirika la wanyamapori tafadhali, tafadhali waweze kuchukua hatua ya kuona kwamba wanazuia uharibifu wa mimea hiyo ili wale ndovu wakaweze kuwaregesha zile sehemu ambazo wanastahili kukaa.
Tunahimiza tu na tunauliza kwa kunyenyekea kwamba wale wahusika basi waweze kuchukua hatua za mapema ili wale ambao wameweza kutumia pesa zao, kwa sababu sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tumepeana mbegu, county government wamepeana mbegu, Best tena wamepeana mbegu na washirika dau wengine wengi wamepeana mbegu na vifaa vingine ili watu waweze kutoka katika hali ile ambayo walikuwa nayo wakati wa nyuma.